Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri khairun min alfi shahr. Maashira almuslimin alkiram, ikiwa tuko katika kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa pengine hili litakuwa ni juma la mwisho la mwezi hunu wa Ramadhani katika mwaka hunu, suala ambalo kwamba twatakiwa tujiulize sote, je, Ramadhani yatuacha ama ni sisi twaiacha Ramadhani? Hili ni suala ambalo kwamba kila mmoja atakiwa aliweke katika akili yake. Hal Ramadhanu yatrukuna am nahnu tariku? Je, ni Ramadhani yatuacha ama ni sisi twaiacha? Tukisema hivi twakusudia kwamba Ramadhani itajirudia mwakani insha Allah, lakini matatizo ni kwamba je, sisi tutakuwepo katika mwaka huo unaokuja? Bimaana je, tutaipata Ramadhani ambayo kwamba iko mbele yetu ya mwakani? Hilo kila mmoja, hakuna anayejua, hakuna ambaye kwamba ana hakika kwamba Ramadhani ya mwakani ataifunga, hakuna. Na watuambia ulama, hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu pindi atakapokufa atakijutia zaidi kuliko Ramadhani iliyompita, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatwambia, raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakha wa lam yughfar lah, ameangamia yule mtu ambaye kwamba atapatwa ni Ramadhani kisha Ramadhani imuishie, isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa makosa yake. Sasa ndio maana ikawa mtu akifa, kitu cha kwanza atakachokijutia zaidi ni ile Ramadhani iliyompita. Kwa nini sikufanya amali? Au kwa nini sikuongeza amali katika Ramadhani iliyopita? Fa inna ribaha wal khusrana fil amali, kwa sababu faida na kukhasirika ni katika amali. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa inna ar-ribaha wal khusrana fil amali. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tufurahi masiku jinsi yanavyokwenda, mtu hana habari yeye, lakini hatii kwenye akili kwamba kila siku inapopungua basi na umri wake umepungua. Na lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali. Kwa cha kufanya ni nini? Ni fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan, fanya amali kwa ajili ya nafsi yako kabla al mauti, kabla ya kufa, mujtahidan, hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi. Fa inna ribaha wal khusrana fil amali, kufaidika na mtu kukhasirika ni katika amali, na hakuna amali ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwazikubali zaidi na zinanyongeza zaidi kuliko amali ambayo kwamba utaifanya katika mwezi hunu wa Ramadhani. Ramadhani ni muwadda, muwadda ya Ramadhan. Ilipoingia Ramadhani alikuwa tukiimba karibu mgeni mwema, sijui nini, marhaban ya shahra Ramadhan, Lakini sasa wimbo umebadilika, ni muwadda muwadda ya Ramadhan. Na hii ndiyo maisha. Hivi ndivyo alivyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwezi uingie uishe, uingie mwezi mwingine. Lakini Ramadhani ni mwezi mtukufu kama huwa naalam, kama tunavyojua. Lakini sasa matatizo ni kwamba je, tutaipata Ramadhani itakayokuja? Kwenye akili yako weka 99.9 kwamba hutoipata Ramadhani itakayokuja. Kwa hiyo fanya a'mal kana kwamba hili ni Ramadhani yako ya mwisho. Fanya a'mal kana kwamba hili ni Ramadhani yako ya mwisho. Hujui kama utaipata Ramadhani itakayokuja. Hakuna mwenye hakika namna uhakika kwamba Ramadhani itakayokuja atakuwa ni min adadi saimin, ni katika idadi ya wenye kufunga. Hakuna anayejua habari hii. Tayib, tufanyaje? Ramadhani zimebaki siku chache. Je, tushachelewa? Hatujachelewa. Ramadhani yamebaki masiku machache, na masiku yaliyobakia ni bora kushinda masiku yaliyopita. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba na salafuna salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ilikuwa ijtihadi yao katika kumi la mwisho haifanani na makumi mawili ya mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, yapokelewa kwamba idha dakhala al-ashru al-awakhir ahya al-layl wa ayqadha ahlaha wa shadda mi'zara. Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi linapoingia kumi la mwisho, ay ahya al-layl, ule usiku yuhuisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tarikhi yake kila Ramadhani pindi kumi la mwisho linapoingia huwa yuwafanya i'tikafu msikitini siku zote zile kumi, huwa yuko msikitini hatoki. Mpaka zimepokewa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitaka kutana nyele huingiza kichwa katika dirisha lake, kwa sababu nyumba ya Mtume alikuwa zimeshikana, huingiza kichwa katika dirisha lake. Sayyida Aisha akamtana nyele, kwa sababu siku kumi zote Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ni mu'takifun fil masjid, huwa yuwafanya itikafu ndani ya msikiti. Wama fadlu al-i'tikaf, ni fadhila iliyoje mtu kufanya i'tikaf. Kutoshe tu kwamba ile kutia nia ya i'tikaf huwa hasanati zaandikwa tu, hasanati zaandikwa tu. Ile umetia nia i'tikafu uko ndani ya msikiti, basi malaika waandika tu, kalamu yao haisimami, huandika tu. Kaifu sasa iwe ni mu'takif kisha taqra'u al-Qur'an, wasoma Qur'ani. Kaifu iwe ni mu'takif thumma tusalli, wafanya i'tikafu kisha wasali. Je, thawabu zitakuwa namna gani? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ile Ramadhani ambayo kwamba itakuwa ni Ramadhani yake ya mwisho, tarikhi yatuambia kwamba alifanya i'tikafu makumi mawili, si kawaida yake. Ukisoma amaratu mauti Rasulillah, alama za kufa kwa Mtume, moja wakwambia ni ile kwamba kufanya i'tikafu makumi mawili na si kawaida yake. Innahu Rasulullah, amepata amarati kwamba yeye si wa duniani tena, na amepata dalaili nyingi kwamba yeye Ramadhani itakayokuja hatoipata. Basi akaona cha kufanya ni nini? Ni makumi mawili baada ya 11 afanye i'tikafu msikitini. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yaliyotangulia na madhambi yatakayokuja. Lakini hadha huwa haluhu fi Ramadhan wa fil ashri al-awakhir khassa, hii ndiyo hali yake katika mwezi wa Ramadhani na katika kumi la mwisho khasa. Yapokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ijtihaduhu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, ilikuwa ijtihadi yake katika kumi la mwisho si kama ijtihadi yake katika makumi mengine. Tuongezeni ijtihadi, tuongezeni ijtihadi katika haya masiku ambayo kwamba yamebakia, maashira almuslimin. Huenda ikawa ni wenye kuwafikiwa Katika kuipata Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kwa hadithi ambazo kwamba zimepokewa ni kwamba iko katika kumi la mwisho. Iltamisuha fil ashr al awakhir, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Iltamisuha fil awtar, itafuteni Lailatul Qadri katika siku za witri. Ndiyo salafuna salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ilikuwa pindi ikiingia kumi la mwisho, kanu yaghtasilun wa yatatayabun fil layl, alikuwa pindi wakienda kulala ama pindi kama ni taimu ya kufanya ibada, mtu huoga akaitia manukato, asa Lailatul Qadri ikampata, ikawa yuko katika hali ya kuwa ni msafi. Salafuna salih na watuambia kwamba Al-Imamu Malik ibn Anas ni mmoja ambaye kwamba alikuwa akifanya namna hiyo. Alikuwa kumi la mwisho likiingia kila siku huoga usiku na akaitia manukato, kwa sababu yuatarajia kwamba huenda akawa ni mwenye kuwafikiwa kuipata Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadri wanavyotuambia ulama, tayib, zimetofautiana tarikh, zimetofautiana zile tarikh, yani at-tarikh al-muhaddad li Lailatul Qadr, tarikhi ambayo kwamba ni muhaddad imewekewa mpaka wa Lailatul Qadr ni upi, ni ipi? Lakini kauli yenye nguvu na iliyoshikwa ni wengi ni kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 27. Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yuhaddid, hakuweka mpaka, lakini hadithi nyingi zaonesha kwamba ni mwezi 27, yani usiku wa kuamkia tarehe 27 Ramadhani 27. Ilikuwa ijtihad ya masahaba na salafu na salihi katika mwezi 27 ni kubwa zaidi kuliko katika masiku mengine. Na naam, ijazul Quran, jamaa wameifuatilia kwa kuangalia, je, yani mpaka wakatoa ushahidi kwamba 27 ndiyo Lailatul Qadri. Akwambia isome Suratul Qadri, isome Suratul Qadr, sura ambayo kwamba tumefungua nayo, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Asema ukihesabu vilma va inna anzalnahu mpaka mwisho, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, ukihesabu vilma zaidi ya 30 utapata kilma hiya, salamun hiya hatta matla' alfajr. Salamun ni amani, hiya yani ndani ya usiku huo. Kilma cha hiya kiko katika namba 27, kiko katika namba 27 pindi ukivipanga vile vilma. Wakatoa wakasema hii ni ijazul Quran kuonesha kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 27. Wakasema tena, akakwambia angalia kilma cha Al-Qadr kimejiregelea mara ngapi ndani ya Al-Quranul Karim? Kimejiregelea mara tatu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, mara tatu. Wakwambia Al-Qadri ya kwanza iko katika namba 5 katika zile, lau tutazipanga vile vilma. Al-Qadri ya kwanza iko katika namba ya 5, Al-Qadri ya pili iko katika namba ya 10, Al-Qadri ya tatu iko katika namba ya 12. Ukijumlisha 5 na 10 na 12 utapata idadi ni 27. Kwa hiyo wakatoka na natija kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 27. Na ndiyo salafu na salih ikawa ijtihadi yao katika kumi la mwisho ni kubwa, lakini pindi inapoingia mwezi 27 ikawa ijtihadi yao ni kubwa zaidi, kwa sababu ndio usiku ambao kwamba arja watarajiwa zaidi kwamba ndio usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Maashara almuslimin, Mola akikuafikia kuipata Lailatul Qadr basi khairun min alf shahr, ukifanya lolote huhesabiwa ni kama lile jambo umelifanya kwa muda wa miezi 1000.
Zaidi ya miaka 80, zaidi ya miaka 80 ukisoma Qur'ani, ukitoa sadaka, ukileta adhkar, ukifanya lolote la kheri, huwa ni kama umelifanya mara zaidi mara ya miezi 1000 jambo kama lile. Ndio usiku kama hunu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuteremshia sura mzima, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qur'ani mwongozo wa mwanadamu imeteremka katika Lailatul Qadr, na ndiyo maana Lailatul Qadri ukawa ni usiku mbora. Maashira almuslimin, katika masiku yote ya mwaka hakuna usiku mbora kama usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameusifu Lailatul Qadr kwamba ni usiku wenye baraka. Fi lailatin mubaraka, katika usiku wenye baraka. Ndani ya mwaka mzima hakuna usiku bora kama wa Lailatul Qadr, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuficha ili kwa sababu ya kukufanya wewe ufanye ibada ndani ya siku 10 zote hizi. Na wafi'lan lau utasimama siku zote uswali, ni lazima Lailatul Qadr utaipata. Lau utasimama siku zote uswali wewe katika hili kumi la mwisho, ni hakika 100% itakuwa ni wenye kuwafikiwa kuipata Lailatul Qadr. Lakini maashira almuslimin, pamoja na kwamba Lailatul Qadri au katika kumi la mwisho yatakiwa ijtihadi yetu ni kubwa zaidi katika usiku, lakini al-Imamu Shafi'i atuambia astahib an yakuna ijtihaduhu fi nahariha kajtihadihi fi layliha. Na mimi napendekezesha mtu ijtihadi yake ile anayoifanya usiku basi ndio ile ile anayoifanya mchana, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hafanyi itikafu usiku peke yake, alikuwa ni kumi lote Mtume hatoki msikitini. Kutoka kwake ni siku ya Eid ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hutoka. Na ndio Alimamu Shafi'i akatuambia maneno haya, ijtihadi ile ambayo kwamba waifanya usiku, naam, hasa pengine twafanya ijtihadi, twainuka usiku twasali, twasoma Qur'ani, basi ijtihadi hiyo hiyo ndiyo ipatikane katika mchana wa Ramadhani. Hapa ndiyo kuna matatizo. Kumi la mwisho pindi linapoingia, kumi la mwisho pindi linapoingia mchana mpaka imekuwa majumbani kupikwa ni mtihani. Hili ndio hadha huwa alwaqi' almushahad. Mpaka majumbani kupikwa katika kumi la mwisho ni mitihani. Sikwambii kufanya ibada, sikwambii kufanya ibada. Kupikwa mtu ni kwa sababu ya tumbo lake, lakini kumi la mwisho ni mtihani. Sababu ni nini? Sababu watu huwa wako madukani, watu wazunguka kutafuta mambo kadhaa, na sivyo ambavyo kwamba yatakikaniwa. Kumi la mwisho ndo tunatakiwa tujifunge, lakini preso yetu na ile hamu yetu ilikuwa ni katika kumi la mwanzo. Kumi la mwanzo watu wajazana misikitini, watu wasoma Qur'ani, lakini kumi la mwisho Qur'ani, hadha firaqu baini wa bainak. Hao watu waelekea madukani, hasa kina mama na madada zetu katika kumi la mwisho huwa hawapatikani. Tosheka tu kwamba kumi la mwisho kupikwa kwenyewe ni mtihani. Kumi la mwanzo kutapikwa tanawu fil makulat, sampuli sampuli ya vyakula, lakini kumi la mwisho jamaa hupigwa ni wali tu, hupigwa ni wali tu na pilau. Sababu ni nini? Ile haina kazi. Mtu atazunguka, atakwenda madukani, hata kija saa 11:30, saa 12 nyumbani ataufinika wali na magharibi ukija utakula. Hadha huwa alwaqi'u almushahad. Sisemi kwamba ati hii ndio hali ambayo kwamba ilivyo. Sisemi ati ndiyo kupikwe katika kumi la mwisho. Huu nimetoa mfano kwamba ndiyo hali ya wanawake. Sasa je, kufanya ibada watakuwa na temu ya kufanya ibada kweli kama kupikwa kwenyewe ni mtihani? Sivyo, sio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sivyo walivyokuwa salafu na salih na masahaba. Watu walikuwa Mtume shuddu miizara, akiifunga kibobwe, kuifungua hadha kinaya, hii ni kinaya, si kwamba kwa kikwea kikikaza zaidi, la, Ni kwa maana kwamba alikuwa ijtihadi yake alikiongeza maradufu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho. Hebu tumfuateni Mtume, tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafuate masahaba, tuwafuate salafu na salih. Jaribu katika kumi hili la mwisho uamshe watu wako nyumbani. Jaribu katika hili kumi la mwisho. Sufyanu Thauri atuambia, uhibbu idha dakhala al-ashra al-awakhir an yatajahada bil-layl wa yajtahida fihi wa yanhadha ahlahu wa waladahu lis-salah in ataqu ala dhalik. Mimi napenda, mimi nafurahishwa pindi likiingia kumi la mwisho niwaamshe watu wangu. Kwanza an yatajahada fi layl, mtu ajipinde katika kuamka usiku kwa ajili ya sala ya tahajjud, kisha awamshe watu wake, awamshe watoto wake wa kwa ajili ya sala na kwa ajili ya kusoma Qur'an, in ataqu ala dhalik, pindi wakiliweza hilo. Ndugu yangu, mwaka mzima wewe husimami usiku, basi hebu jaribu hizi siku zilobakia, hasa pengine ukaafikiwa ni wenye kuipata Lailatul Qadri. Muamshe mke wako, muamshe watoto wako, mswali jamaa, nyumba itaingia baraka kwanza. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Sawirisha sasa nyinyi mwaswali, ndio umeafikiwa sasa ni ule usiku wa Lailatul Qadr. Na Mola ashatuambia inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwamba Lailatul Qadri ni usiku wenye baraka. Wadhania ni baraka ngapi ambazo kwamba zitaingia nyumbani kwako? Wadhania ni neema gani ambazo kwamba zitaingia nyumbani kwako? Hutoishi na shida. Ule mwaka utauona wenda vizuri. Sababu ni nini? Sababu uliamka usiku na watoto wako mkaswali ndani ya nyumba, na ikawa ni usiku wenye baraka, basi ikawa ndani ya mwaka mzima ni mwaka wa baraka na mwaka wa neema. Mola atujalie iwe ni wenye kuwafikiwa kuupata Lailatul Qadr. Mola atujalie iwe ijtihadi yetu itazidi katika hizi siku zilizobakia, kwa sababu asa huenda pengine Ramadhani ijayo tusifunge, na Mola atujalie ni wenye kutufikisha katika Ramadhani itakayokuja, na atuwafikie ni wenye kufanya ibada zaidi katika haya masiku yaliyobakia. Mola atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.